Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala ibadillahi alladhina istafa, amma ba'd. Tukufu wa Kiislamu, ni wakumbushe tu kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye amejisifu katika maneno yake matukufu, na katika moja ya sifa kubwa ambazo amejisifu yeye, anasema kwamba yeye ni Ghaffar, ni mwingi wa kusamehe, ni msamehevu mno. Hakuna anachokisamehe yeye isipokuwa madhambi yetu na makosa yetu. Lakini katika hilo wanazuoni wakayagawa haya madhambi, wakasema yako ya aina nne mpaka sita. Wakasema yako madhambi makubwa, kisha yako madhambi madogo. Wakasema kuna madhambi ambayo yanasimama au yana stop kwa yule mfanyaji akifa, lakini pia yako madhambi mengine yanaendelea hata kama mfanyaji akifa. Alafu kundi lingine kuna madhambi ya siri na madhambi ya dhahiri. Kundi la kwanza la madhambi madogo na madhambi makubwa, yako maneno mazuri sana ambayo yanasema la saghiratan ma'al israri wala kabiratan ma'al istighfari, yakimaanisha kuwa hakuna madhambi madogo ikiwa kama utaendelea kuyafanya, na wala hakuna dhambi kubwa ikiwa kama utaomba msamaha kwa madhambi yale. Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni msamehevu mno, ukimuomba msamaha hata kama madhambi makubwa kiasi gani, yeye anasema anasamehe madhambi hata kama akiwa na wingi na ukubwa wa povu la bahari, anaweza kukusamehe. Lakini lile dhambi dogo ambalo unalidharau kisha unaendelea kulifanya, ndiyo hayo madogo madogo yanawaangamiza sana watu wengi na kuwafanya wakiendelea kuyafanya mpaka wanafika mwisho wa umri wao hawajafanya toba. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe kwenye kusikiliza maneno haya machache na kuyaelewa. Wakati mwingine tutaendelea kwenye mafungu yanayofuata. Salamu alaykum.